Mnaanza kufarakana. Lakini mimi nilikuwa nimebaki wiki moja tu niingie msikitini nikaswali ili mlikiama niingie peponi. Na nawaambia na nyinyi mkishaona mnaanza kuzeeka, wakabidhini watu ili mwingie msikitini mkaswali ili mwende peponi.
Ye mkuu.
Ndio maana yake. Naomba muelewane ili chama kubwa. Pale mnapoona kuna mgogoro gogoro, kutaneni, zungumzeni namna kutatua. Sawa? Sasa mnaniita tu, yaani siku mbili tatu tu hivi. Ah, mambo gani haya? Sasa mimi naondoka. Mbembe, simama kidete. Shikamaneni.
Wewe mtoto jau sana wewe. Wewe mtoto snitch sana wewe. Taka kuleta utani. Taka kufanya nani mudu? Unachukulia poa poa. Unachukulia hizi. Heshima itawale.
Mamako niko hapa. Amka uniambie basi nini kinakusumbua Mona. Mbona kila siku mimi tu jamani? Mwanangu. Kitu gani tena jamani? Jamani binti yangu, hebu amka basi mama. Amka basi mama. Mwanangu. Sefu! Sefu! Mama. Fungua basi macho.
Wewe umekosea, tena umekosea. Mambo uliyoyafanya unapotea. Itakuwaje uindikize mapenzi? Unaindikiza mapenzi kwenye kazi yetu? Nishakwambia sana, nilikuamini sana, lakini unakwenda kinyume cha mambo. Yule binti uliomweka msukule, kwa nini usimtoe sadaka? Unamweka ndani. Haya, wenyewe wakishagundua tayari, si utahatarisha we? Utaleta hatari katika chama chetu, katika mambo yetu. Hiyo staki.
Ni kweli kiongozi. Mimi yule mwanamke yuko ndani kwangu kama msukule, lakini yule mwanamke yuko ndani kwangu kama msukule. Lakini sina lengo la kwamba kumtoa sadaka. Na kama sadaka, mbona mimi nazingatia sana na sio mvivu katika swala hilo. Tofauti ni kwamba huyu binti mimi nampenda.
Unaona? Unaona? Usilete mapenzi kwenye hii kazi, utakuwa umekosea. Sio unasema hivyo. Nisikilize mimi. Mimi ndo nimeanza hii kazi kabla yako wewe. Tunabishana?
Tubishani kiongozi.
Sasa nisikilize mimi. Mtoe sadaka, sio kumweka ndani. Wewe unataka tuangamie? Tutaangamia.
Dada kama unavyomuona, Allah amejalia kupitia pia viumbe ambavyo yeye kaviumba pamoja na mimi mwenzao, lazima niseme mwenzao. Sasa mimi nimemaliza. Kawaida ya tiba huwaga sitozi chochote, ila kinga nimemtia kinga. Kwa hiyo kwenye kinga kidogo hata ikipatikanika sadaka kidogo sio mbaya. Kwa hiyo hapo unaweza kumchukua na mimi nimemaliza.
Basi bwana mwalimu, mimi niseme tu shukrani sana. Na nashukuru maana kwa siku nilomleta alikuwa hata kukaa chini hawezi. Lakini leo nashukuru kidogo na mwenyewe nimemkuta amekaa chini hapo. Mimi niseme asante sana.
Basi hili halina tatizo, ijapokuwa wewe ni mtoto wa kiume.
Sawa sawa.
Mimi nafikiri utakuja kama mwanaume.
Kweli kweli.
Basi haina taabu.
Sawa.
Karibuni sana.
Ah.
Dada, karibu.
Basi bwana mwalimu, bwana tutuache kama sadaka bwana. Maana huwezi kuacha hivi hivi bwana. Wewe unataka maji bwana.
Sasa mbona kificha ficha?
Eh.
Basi haina tatizo.
Ah.
Haina tatizo.
Basi sawa, basi sisi tunaenda.
Haya. Basi sawa, maana hata zile safari zangu za kule shamba nazotaka kwenda kufuata dawa itasaidia.
Naam. Bwana, sawa.
Haya. Haya.
Uko vizuri lakini. Unaweza kutembea. Usitembee.
Unaona sasa, ya siku zote nakukanya mdomo uache. Alafu mimi katika maisha yangu mimi mbona sijawahi kugombana na watu eh? Alafu sijawahi kumjibisha mtu vibaya, ndio maana nikuta ni mzima mpaka sasa hivi. Lakini wewe sijui hata umemkosea nani mpaka akakufanya kitu kibaya kama kile.
Yaani mama, huyu mtu hamna hata mtu niliyomkosea mimi, sijui kitu gani tu kilichotokea. Mama, unaelewa kabisa mi mkimya na ninaheshimu watu wote hapa mtaani, lakini ndio hivyo tu imetokea. Usiseme hivyo mama.
Ni kweli, unajua mwanangu, hapa tulipo sisi ni wageni, hatujahamia muda mrefu na tumezungukwa na watu wengi, kwa hiyo kila mtu ana tabia zake. Wengine hatuwajui maisha yao huko awali wametokea wapi. Kwa mtu unaweza kukutana naye tu, yani akakuchukia tu saa ingine bila hata sababu, akakutafutia tu kitu kidogo ukamjibu, basi ikawa sababu. Sasa unaona mwanangu, wewe ndo mwanangu wa kike pekee. Au nafikiri kama ungekuwa umeshaondoka katika hii dunia sasa hivi mimi ningebaki na nani? Unamjua kaka yako Sefu na yeye hatulii. Wewe ndo ambaye uko Bennett na mama yako. Sasa kweli ulitaka uniache peke yangu mwanangu?
Mama, hata hivyo pia nashukuru sana mwenzangu kuwa katika hali kama hii. Haya ni maombi yangu ya kila siku, kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nisaidie mpenzi wangu ninayetaka kumuoa arudi katika hali yake. Nimefurahi sana napomuona katika hali ya mamangu.
Wewe unaongea hivyo kama nani? Eh? Tena nilikuwa nakutafuta sana kwa sababu habari zako ni wewe.
Ah, mama.
Siongei na wewe. Naongea na huyu hapa. Habari zako muda mrefu nazijua. Nyinyi ndio vijana mnaopenda kuchezea watoto wa watu, si ndio? Binti yangu nampenda sana. Na kama wewe ungekuwa unamhitaji, kwa nini ulishindwa kuja hapa nyumbani? Kwa hiyo haya matatizo yasingetokea, wewe usingefika hapa, si ndio?
Hapana mamangu, sikuwa na lengo mbaya, sikuwa na nia mbaya kabisa na mwanao. Lengo langu mimi ni zuri mamangu, na ndio maana mpaka leo nipo katika hiki kikao. Kumbuka nampenda binti yako, nipo tayari kufanya chochote mamangu.
Unampenda.
Tunapendana.
Ungekuwa unampenda, mbona siku zote hujaja hapa?
Ningekuja tu mamangu, kwa sababu nampenda.
Mama, kwa nini lakini hivyo? Wakati ulikuwa tu hujafika, ila alikuwa yupo tayari kabisa kuja hapa.
Unamtetea.
Sio namtetea.
Sasa nisikilize. Kama kweli unampenda binti yangu, kajiandae uje hapa uje ujitambulishe. Bila hivyo ukiendelea kumchezea mtoto wangu nitakuja kukufanya kitu kibaya.
Alafu mama, huyu jamaa angekuwa mbabaifu toka siku ya kwanza ambayo dada anaugua asingekuja. Mimi nawajua anaumwa siku hizi, lakini mimi sipo katika hiyo kundi. Hey. Ila huyu jamaa mimi ninavyomjua toka siku hiyo ya kwanza tuko naye bega kwa bega na sisi. Huyu jamaa tumpe muda tu. Mimi naamini unalotaka haki ya Mungu litatimia. Tumwamini tu jamaa. Atakuja hapa ataleta kutule pilau.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu wewe kurudi katika hali yako. Unajua yalikuwa ni maombi yangu ya usiku na mchana. Baby, nilikuwa sili, silali mimi. Kutwa na kesha kumwomba Mwenyezi Mungu wewe urudi katika hali yako. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kujibu maombi yangu. Hatimaye umerudi tena kwenye afya yako.
Na mimi pia nashukuru mpenzi wangu kwa kuwa na uvumilivu wa kunisubiria kipindi chote hicho. Najua umepigania hilo.
Yaani hata hivyo pia mpenzi wangu, hili swala sitaki liendelee kukaa kimya. Nataka kwenye wiki hii hii nilipambanie hili swala ili nikuoe uwe mke wangu wa halali. Naogopa kukupoteza tena.
Nitafurahi ikiwa hivyo.
Lakini kingine baby, kweli nashukuru Mungu umepona, ila hili swala la waganga mimi binafsi sijaridhika. Yaani wewe kuingizwa katika imani za kishirikina, kipindi ulichopitia mpenzi wangu ni kipindi kigumu, ni kipindi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu na si kipindi cha kupitia katika imani za kishirikina. Waganga hawa hawana maana yoyote. Hawa wazazi wako wanaokufanya wewe uamini mambo ya kishirikina wanakuwa wanakosea. Sio, umeelewa? Kumbuka Mungu ndo kila kitu, na Mungu hali chakula, Mungu anakula dua za watu, mpenzi wangu. Sasa tukiacha kutokumkimbilia yeye tukafata mambo mengine, tunakuwa tunakosea. Wazazi wako hawajanifurahisha kwa ile ambalo wamelifanya, kukuingiza wewe katika imani hizi za kishirikina, mambo ya waganga. Mpenzi wangu, naamini mambo ya waganga kweli? Wakati wewe ni muda sahihi sasa wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kurudi kwenye ibada, Wa kumtukuza yeye. Umepitia kipindi kigumu sana unajua. Alafu leo hii unamwacha yeye unafuata mengine. Haya ni ya dunia tu mama. Haya ni ya dunia kabisa, hayastahili kabisa. Baby, sijapenda. Sijapenda kabisa.
Basi nishaelewa. Nishaelewa.
Kweli. Mimi ninachokiona sasa hivi, yani silali, ili swala nalifanyia mchakato. Kama inawezekana hata kesho.
Kweli.
Kweli mpenzi wangu, nikuoe tu. Nitaumia hivi mpaka lini?
Ndio maana nakupenda.